Tunatumia pesa nyingi kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma, na sasa tumebadilisha mpango wa elimu. Yale mashule ambayo yako katika sehemu ya chini hawana waalimu. Kwanza hii Nairobi, sehemu kubwa ya Nairobi watoto wetu hawasomi kwa sababu hakuna madarasa ya kutosha, na ndio sababu hiyo nikashirikiana na wabunge wetu hapa, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge, jameni, wapigeni makofi. Tumetoa pesa last year ya kujenga madarasa zaidi hapa Nairobi. Mimi mwenyewe najenga madarasa 250 na pesa yangu hapa Nairobi, kwa sababu mimi nataka kila mtoto wa Kenya aende shuleni na apatane na elimu, ndio tuwe na usawa, kwa sababu elimu ndio empowerment ya juu zaidi katika kila taifa. Any nation that believes in any mechanism of equity and equality must invest in education. And that is why we have increased the budget for our education. We have hired an extra 76,000 teachers. Another 24,000 are on the way so that every child in Kenya can have an opportunity to learn. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimesema pale kwa university, watoto kutoka jamii maskini wapatiwe scholarship 90%, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Elimu isiwe mambo ya wale wanaoweza peke yake kujisimamia, iwe ni haki ya kila mtoto wa taifa letu la Kenya.